Yubox TV.
Mambo vipi? Ni aje Tanzania? Kama ilivyo kawaida, fikra chanya ya vijana, tuko maeneo ya Rufiji. Hapa ni kwa Jane Wine, bango kubwa kama ambavyo linajieleza. Sehemu ni moja tu. Ukitaka uheshimike mjini lazima uwe na ofisi wewe, ili mtu akikutafuta akupate. Madam Jane Wine, mambo vipi?
Poa, inakuwaje tajiri?
Safi, mzima.
Uko sawa? Karibu sana jamani.
Naona unapendeza, unazidi kuvutia.
Sana. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Maisha yanasemaje?
Maisha safi sana. Maisha hayana mbambamba. Wewe kama una mbambamba huwezi kufika.
Kwanza hapa maziwa unapata kwa shilingi ngapi?
Hapa glasi ni 3,000, kuna 5,000, kuna 2,000.
Kwa hiyo wenzangu na mimi 2000 1000 hamna hapa.
1,000 sasa inategemea umekujaje, maana unaona tu mwenyewe ofisi yenyewe inashawishi kuuza hizo bei.
Asante sana, hii ni Fikra Chanya, endelea kukaa na sisi ili ujue leo Madam Jane Wine ametuandalia vitu gani. Hii ni Yubox TV, Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yubox TV. Mimi hapa ni G Miles.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Tumerejea tena, tupo na mwanadada Jane Wine. Habari?
Safi, mambo mzima.
Safi, mzima. Haujaonekana hapa mjini siku ngapi hizi?
Natafuta hela pengine.
Hivi unajua ukisikia mtu Jane Wine, kwa mfano mimi napenda sana Instagram.
Yeah.
Nikiingia kwa Jane Wine nakuta kuna vitu vingi, leo MC, leo nini, muuza maziwa. Natamani nituambie hapa watu ambao tunakutazama kupitia Fikra Chanya. Jane Wine ni nani na anafanya vitu gani?
Jane Wine ni machinga.
Ehe.
Nikisema machinga maana yake machinga hachagui cha kufanya wala cha kuuza wala place anayotakiwa kukaa.
Kila kitu.
Watu wengi wanafahamu mimi naitwa Jane Wine. Sasa akisikia Jane Wine afu akija hapo ofisini kwangu anakuta kuna madaftari, Jane Stationery, wanajiuliza mbona hatukuti ile wine? Sasa mimi sio ile Jane Wine ile ya kilevi, ile wine ya pombe, ni ile Jane Wine mambo mengi ile ku wine up. Sio Jane pombe.
Kwa tuna wine ili tupate pesa.
Lazima, si unajua tena na wine ndo kitu kikubwa kama wanavyowazaga wao, wanavyowaza kile kinywaji kilivyo gharama. Na mimi ndo ule muda wangu na uweka uwe wa gharama kwa ajili ya kutafuta pesa tu.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Jane Wine tunaona tuna Jane Wine Stationery, tuna Jane Wine ambaye ni ambassador wa vitu kibao sana hapa mjini, lakini tunamuona Jane Wine ambaye ni MC. Professional yako wewe kabisa, ambao unasema licha ya huu machinga wangu kuna hiki ambacho ni professional yangu kabisa.
Kwa kweli mimi nisikufiche, sina cha professional. Maana yake kwamba labda nimekisomea, nimekinini. Mimi tu nimesomea biashara. Na sikusoma chuo. Yani sina elimu ya chuo.
Ni elimu dunia.
Ila mimi nina elimu dunia. Ambayo kiukweli mimi ukiniweka popote pale nafanya kazi. Ndio maana unaona mimi leo mara nitakesha nipo sehemu fulani, mara kesho naambiwa ni MC, kesho utakuja kuambiwa mimi nauza maziwa. Unajua kuuza maziwa, mimi nauza maziwa mgando. Wauza maziwa huwezi kumthamini hivyo, lakini mimi nimebadilisha uuzaji wangu wa maziwa, umekuwa ni ule uuzaji ambao yani kila mtu anatamani kuuza maziwa. Na wameuza wengi sana sana kwa sababu kuona Jane Wine anauza mtindi.
Maziwa.
Kwa hivyo wanapenda, yani unajua unaweza ukafanya kitu kwa kiboresha. Mimi glass nauza 3,000, 5,000. Na watu wananunua, dumu ni shilingi 25,000, 20,000.
Wacha
Na yakai yanaondoka.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
tumuongelee Jane Wine huyu ambaye ni wa kwenye page sasa ya Instagram. Mtu akitaka kukufikia, mtu akitaka afanye na wewe biashara, ana issue yake anataka umsaidie kuipush, mnafanyaje kazi?
Mtu kwa mfano mimi nina tangazo la kwenye page yangu. Naliangalia linaweza kukupatia wewe. Yaani wewe kama Yubox ni kampuni kubwa. Siwezi eti nikaenda nikatangazia 100,000 Yubox. Naweza nikatangazia labda mtu anauza labda chakula chake shilingi 100,000 kwa siku 3. Lakini tukija kwenye kampuni kama hiyo lazima unilipe tu na mimi hela nyingi kwa sababu itaenda mbali.
Ya, ni kweli.
Umeelewa? Kwa sababu kwa Mwanza hii namshukuru Mungu kwa kweli. Utanitaja sehemu lakini kuna sehemu utanipata. Sio maarufu hivyo. Maana ukisema mtu ni maarufu maana yake kijijini anajulikana.
Ehe, kila sehemu.
Kila sehemu hata kama hao wasanii wakubwa. Lakini mimi kwa Mwanza hii nendeni pale kwa Jane Wine, nenda akakupa network, nenda akakupa hiki na hiki, anakuwa anafahamu.
Ya, ni kweli. Ndio.
Kwa hivyo mimi napambana, nahangaika, najipanga, natafuta vitu vyangu vya kufanya. Kimoja wapo kikiwa ni hicho kwenye mtandao wa kijamii. Watu wengi wanaingia mtandaoni kwenda tu kuposti. Mimi nikienda mtandaoni, naweza nikaenda labda hoteli. Nikifika ile hoteli hawajanipa kazi. Napiga tu picha naweka pause. Nikiposti mtu ananipigia, Jane nimekuona sehemu wapi hapo?
Ni hoteli fulani.
Namtajia hiyo sehemu. Nikishamtajia nampeleka, nikimpeleka naenda kuomba hela reception. Bana mimi nimeleta mteja huyu naombeni kiasi changu. Ndio hivyo.
Hii ni Fikra Chanya.
We are the youth of the nation.
Tumeachana Jane Wine huyu wa kwenye page ambaye anapromote vitu vya watu vinamfanya maisha yake yaende. Twende kwenye Jane Wine ambaye ni MC sasa. Mimi na shughuli yangu nitaka kupata, gharama zikoje? Na ninatakiwa nikuambie kabla muda gani?
Unatakiwa uniambie kabla ya, yani kwa mfano labda kuna zile za haraka, labda wiki moja unafanya labda bridal kwa haraka haraka, au labda kuna hii, unajua Waislamu anachumbiwa leo, kesho kutwa ameolewa.
Yes, wanzia harusi za.
Sasa huwezi kumwambia eti kwa muda gani. Ila tunachoangalia, yani hata basi siku 4 kabla au siku 3, ili na mimi basi sasa niweze kujipanga, maana siwezi kwenda kwenye shughuli ya mtu sijajipanga. Kwa hivyo kuna hizo, lakini pia mimi nafanya kazi MC, harusi, sawa, kitchen party, send off, yani shughuli yoyote ambayo
Ambayo inahitaji mtu aongee.
ambayo inahitaji mtu aongee, lakini sio kuongea ongea. Mtu anakuambia je, ni samahani, naomba uje uongee ongee kwenye shughuli yangu. Kwa hiyo mimi watoto wangu, familia yangu ni waache nije kuongea ongea. Maana yake akikwambia kuongea ongea atakupa 50,000.
Haiwezekani.
Atakupa 100,000. Sasa mimi na viwango vyangu, na ndio maana unaniona mimi sio wa shughuli kila siku.
Kuna shughuli zako.
Kuna shughuli zangu. Yaani ukiona nimeshika mic nimefanya kazi, ujue kuna hela ambayo nimekubali kwamba hii nitaweka mafuta, nitakula, na hii inanipa faida. Usije ukafanya kazi ambayo haikupi faida.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Kwa hiyo ina maana gharama yako kima cha chini kabisa ni shilingi ngapi?
100,000. Mimi kima cha chini ni 500,000.
Kwa mtu akiwa na 500,000 kuendelea juu mnaweza mkaongea biashara.
Yaani bila 500,000 sifanyi kazi. Mimi ushauri wangu mkubwa kwa vijana, na ndo nawapenda sana. Vijana nawapenda sana kwa sababu vijana ni nguvu kazi ya kesho. Mimi nawashauri wasichague kazi. Unakuta mtu amesoma mpaka chuo, ni daktari, amesoma kweli, amekuwa MEd, sijui nini nini, amekuwa MD, sijui nini, wana mambo yao waga wanaendaga sijui MEd, MD nini. Amesoma, anasubiria ile ile kazi aliyoisomea. Umeelewa? Anasubiria ile ile kazi aliyoisomea. Wakati kuna kazi sehemu fulani anaweza kaenda kulipwa shilingi hata milioni akafagia. Ila ni milioni hiyo, ila anaona kwa nini nikafagie? Kumbe unaenda kwanza ukafanya ile kazi ya kufagia. Ukiwa na kazi unapata kazi.
Ya, ni kweli.
Ukiwa hauna kazi huwezi kupata kazi. Hamna mtu anakufuata nyumbani kwako. Sasa mimi niwashauri tu vijana, kuna kazi nyingi za kufanya. Ukiwaambia hivyo wanakuambia kazi gani sasa? Ila kuna kazi nyingi za kufanya. Kwa mfano, unaweza ukaenda labda kwa mfano kama hivi, mimi labda na ofisi yangu kama hapa. Sitahitaji watu wengi. Lakini mimi naweza nikakutafutia labda wewe kazi sehemu ambako ukakuta umejishikisha kwa 100,000. Lakini mtu atakwambia mimi je, ni elimu yangu haijawahi kufika huko.
Siwezi nikalipwa 100,000.
Siwezi. Au kufanya ile kazi ndio, kwa mfano, labda wewe umesomea upilot, eh? Basi baki pale airport, hata kama kwenye mizigo, ipo siku itatokea kazi yako. Lakini mtu, mimi siwezi kutoka kwenye upilot nikaenda kushika mizigo. Sasa saa ngapi wewe utajulikana huko nyumbani au huko airport na umesomea upilot, sijui upilot. Lini utakuja kuonekana? Utaonekania nyumbani kwenu? Sio rahisi.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Asante sana Jane Wine kwa muda wako, asante sana kwa kukubali kuwa na sisi kama Fikra Chanya. Kijana, umejifunza vitu vingi sana, kwa sababu mimi mwenyewe kama kijana nimejifunza vitu vingi sana, sijapoteza muda wangu bure. Cha kufanya, maisha ni akili, tumia akili yako vizuri. Hii ndio maana halisi ya kuitwa Madam Boss bwana. Huyu ni tajiri mwenyewe Jane Wine. Hii ni Fikra Chanya ya Yubox TV. Usiache kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter. Cha kufanya, tuambie uko wapi, unafanya nini kama kijana, ili sisi tuje kukusapoti kwa kuonyesha ulimwengu nini ulichonacho. Mimi ni Gmiles, hii ni Yubox TV.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.